Pilot balaa ashukishe ile kitu chini, anaanza analeta wasiwasi. Mimi naona ni kama analala, sielewi ni nini imefanyika hapo. Alafu najua vitu kama hizo mimi vinanitisha sana bwana. Siwezi taka kupata accident ya ndege. Unajua accident ya ndege hakuna kupata. Nikamwambia tu ndugu yangu, hakuna haja tufanye mambo mengi. Nyumbani. Bali tukiwa kwa uwanja, mimi nitakuja tu nyumbani. Afadhali nitembee tu na gari hata kama ni 50 kuliko hii ya kiherehere tumekopa na nini na nini. Nitembee tu nyumbani. Jamaa analala bwana. Hajui kupima ile kitu vizuri.
Analala akiwa pacha pacha.
Asiye analala, lakini vile yani ana behave ni kama apimi ile building vizuri.
Ni kama ako sure na
Hayuko sure na ile kitu anafanya, na mimi mtu hayuko sure na kitu yenye anafanya, manze siwezi kukubali kurisk maisha yangu. Maisha yangu ni too expensive right now.
alikuwa ameangalia, alikuwa amefanya research yake venye alikuwa anakuja kuland.
Alikuwa hata amekuja juzi na akasema, akakuja akapiga hesabu mpaka akanipima kilo, akaniambia nisikakule sana hiyo wiki, nisiongeze kilo juu ya kutoka na kushuka. That's why hata nilikuwa naenda peke yangu tu, hakuna mtu mwingine nilikuwa naenda naye, ndio ni ile weight yenye tulikuwa tumepiga hesabu yake isipite approximately back tu ni ile ile. Na akasema ile tail itaingia vizuri, na unajua ile pale pia karibu ni karibu pia na State House, tukapata idhini na nini na vitu yote, kila kitu ilikuwa clear. So clearance ilitoka na lakini mimi sijaona kitu kama hiyo. Mimi nimeshtuka sana.
Okay, leo kwa mablogs na radio tumeona that umeplan kuspend 5 million today peke yake.
Yes.
Nini unataka kufanya na 5 million because ni birthday tu.
Sherehe tutapiga babu kubwa. Sherehe nayo itakuwa balaa sana kwa sababu kuna vitu nyingi itakuwa ina happen pale. Alafu unajua sherehe yangu hapana sherehe ya kukunywa konyagi na hii pombe ya kupoteza watu macho. Ni sherehe ukifunua chupa hivi kila chupa ni kama 150,000. Chupa moja. So yani budget itakuwa kubwa. Yaani hiyo 5 million ni minimum. Ikibaki hata tukiweza tumia milioni 3.5 ibaki, ati hiyo ndio imebaki, hiyo milioni 1 mimi natupa tu hapo kwa hiyo bar. Siwezi enda naye nyumbani, hiyo ni minimum. So kama watu wakilewa kabisa na wakuwa wametumia milioni 3.5, hiyo 1.5 mimi natupa, ama kama ni milioni 4 mimi natupa hiyo wengine milioni 1 hapo, kila mtu aende naye kitu nyumbani.
Okay. Mko na maswali wase?
Leo expectations zako wewe as a person ni zipi yani?
Yaani leo kulingana na vile mi naona, kwa sababu wale watu wako kwa ground already ni wengi. Hiyo mimi nimepita pale na nimeona watu wengi wamejaa kweli, wananingoja. Decorations pia nimetumiwa mavideo, nimepost hata zingine. Itakuwa sherehe moja babu kubwa Januari. Hakutawahi kukuwa na sherehe ingine ya Januari kama yangu ya hii Kenya, hakutawahi kuwa, sitawahi kubali mpaka ile siku nitadedi labda.
Bashini iko wapi?
Casavera tunaingia pale, yes, tonight kuanzia mimi nitaingia hapo in the next few hours, kwa sababu sasa itabidi tuende mapema, so itabidi tuchukue tu convoy ya gari zetu kama 20 hivi ama 50, tuingie hapo pole pole, kwa sababu hii mambo ya hewa tena siwezi enda.
Tonight. Gari 50.
Gari kama 50.
Na kuna wasanii ambao tuna expect kuja kuperform kwa event yako, kwa sherehe yako ama?
Wasanii watahudhuria tu, lakini hawata perform. Unajua hiyo ni sherehe yangu, so na ile ni place kuna kila kitu, so hakuna stage ya kuperform, lakini sasa wanahudhuria, attendance watapata, labda kama labda wapitishiwe mic waseme moja mbili kizidi.
Unajua for the last few months tumejua mlidivorce na mke wako, hatujasikia ukiintroduce mtu mwingine. Are you maybe planning to do something because you are turning 31 na kwa hizo miezi kidogo umekuwa single dad, like umekuwa mama na baba, eh? Are you planning to do something?
For now unajua mapenzi ni kitu kingine inaletanga confusion kwa maisha ya wanadamu. So saa hii mimi sizingatii mapenzi, mimi nazingatia saa hii kufanya kazi, kwa sababu at the end of the day nikifanya kazi sana na bei ipande sana, napata msichana wa pia wa bei ya juu sana. So
Kama nani hapa Kenya?
Kenya bado sijaona msichana wana match standard. Nimeshawapita.
Lakini kuna wengi, ni wataje?
Taja kama wawili watatu.
Tuwataje, kuna Huddah, kuna Amber Ray, wengi sana.
Amber Ray ni wa wenyewe.
Uda.
Huddah hapana, Huddah hapana.
Ambare.
Huddah mimi na yeye ambatani kwa sababu sisi wote ni Wakonda. Unaona, unajua mkonda na mkonda iendani. Lazima mkonda aende na mtu ako na nyama kidogo.
Labda KRG.
So ngoja kidogo. So hutaki Huddah wewe?
Mimi Huddah ni rafiki yangu tu, so sina haja na Huddah kuwa na mapenzi na Huddah.
Lakini unamkataa mbele ya kamera hizi zote, bro.
Sijamkataa kwa ubaya, unajua yeye pia ako na preference yake ya mwanaume anataka kudate. Na mimi sidhani pia anataka mwanaume mkonda kama mimi.
Anataka tu mwenyewe. Yeye anasemanga bora uko na pesa.
Pesa naye niko na mingi hawezi maliza, lakini sasa mimi sioni mahali tunaweza, sioni mimi na yeye tukiweza ishi.
Kuna mwanadada
Unajua alitoka Dubai na ako Kenya sasa hivi. Mmeweza kukutana?
Najua sijakutana na yeye. Naweza mtest nione kama bado simu anatumia ni ile.
Unaweza mpigia?
Naweza mjaribu tuone kama bado anatumia ile namba. Kwa sababu ile namba niko nayo ya Huda, niko nayo ya zamani, niko na namba mbili zake. Ngoja nione kama atasikia simu.
Okay.
Nadhani hizi simu alizima. Unajua pia amekaa muda mrefu nje. Oh, inaingia.
Naingia.
Oh. Kiweza ingia inaweza kuwa mzuri sana.
Weka hapo kwa mic.
Tuone kama hashiki simu. Kuna namba nyingine nadhani hii ilikuwa anatumia kama option B. Acha nione ile main kama itaingia. Oh, inaingia. Udare KRG hapa. Fit sana mambo. Hello. Hello. Network. Kama imeshika call nyingine network. Anyways, tutaongea naye baadaye, nishajua kwa area.
Mtumie message, mtumie message, mtumie message.
So acha nimtext nimwambie ni call. I need to talk to you. Call me back.
Ni sawa. Ni sawa.
Sawa. Nitumie message.
KRG,
Okay.
Yes.
Mimi niko na swali hapa. Umesikia Huda alisema kwamba milioni 1 kama unataka kumpa ujauzito. Unafikiri aje kuhusiana hayo?
Ni idea poa kwa sababu yeye ni brand kubwa.
Milioni 100.
Yes, ni milioni 1 ya dola alisema, sio? So kama milioni 100 dola kupata mimba na yeye hajawahi kushika mimba ya mwanaume yeyote Kenya, basi mi sioni kama ni problem, kwa sababu kama unataka kuwa na mtoto na Huda, si pia ni brand kubwa, so naona ni fresh tu kama uko na hiyo pesa na unataka. Unajua mimi sasa niko na watoto wanne, sasa mimi sina haja na mtoto wa kulipia milioni 100. So ningekuwa sijawahi kuzaa naweza ningetamani nifanye kitu kama hicho, unajua. Lakini sasa hizi already mimi niko na watoto wangu, sasa sitaki kuzaa watoto wengine saa hii, maybe in the next couple of years. Nataka kwanza ni enjoy wenye niko nao, enjoy maisha pia. Unajua maisha ya saa hii Nairobi ni very expensive, na watoto wangu ku maintain maintenance yao yenyewe ni very expensive, kwa sababu zile shule wanasoma, vitu wanafanya na pesa ni expensive, so siwezi taka kujiongezea tena gharama ingine nyingi. Wacha ni enjoy ile niko naye na niwatafutie ingine mingi kabisa ya kurithi, ndio hata baada ya miaka 50 100.
KRG, tukiguzia hapo kwa watoto wako, labda mama yao huwa anapata muda wa kuja kuongea nao ama kuwasalimia.
Ako busy, mama yao ako busy, hajawahi tafuta, hajawahi pata time ya kuja kuona watoto wake.
Ako busy ama labda wewe ndo unamwekea masharti kwamba hana fursa ya kuja kuwaona?
Ako busy, nadhani ako busy, hana time na watoto, yeye ako busy na maisha yake.
Ako busy.
KRG, umesema unataka hautaki watu wakonde, na kuna mwanadada ambaye saizi anatafuta mtu sana, anaimba injili za gospel, anaitwa Justina Syokau.
Aha. Anaitwa nani? Huyo bado sijamsikia.
Haujamsikia?
Bado.
2020.